Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Licha ya utajiri mkubwa wa madini, Tanzania inanufaika vya kutosha na hazina walionayo.
Madini unakatwa 5% zaidi ya mara 6. Lakini sio hivyo tu. Tumelalamika kwamba sasa hivi tunalipishwa dola leseni kwa dola za Kimarekani. Na wakati
Afrika yaomboleza kuondokewa na mmoja wa wanamuziki wake mashuhuri kabisa, Oliver Mtukudzi. Malumbano ya zuka nchini Australia kuhusiana na ubaguzi wa kijinsia ndani ya bunge la nchi hiyo.
Na michezoni, Super Cup ya waacha wengi vinywa wazi. Mabingwa watetezi wa SportPesa Super Cup inaendelea jijini Dar es Salaam. Gor Mahia wabanduliwa juu juu kutoka mashindano hayo na Mbao FC ya Tanzania.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Utitiri wa kodi na ukosefu wa soko rasmi la kuuza madini ndani ya nchi ni miongoni mwa vikwazo vingi vinavyoikabili sekta ya madini nchini Tanzania. Hali hiyo imesababisha Tanzania kukosa mapato yanayolingana na utajiri wa nchi hiyo kila mwaka. Sekta ya madini ya Tanzania inachangia 4% tu katika pato la taifa, licha ya kuwa mojawapo ya nchi zinazotoa madini mengi duniani, hasa dhahabu. Wadau wa madini wanaokutana mjini Dar es Salaam wanasema wingi wa vikwazo unasababisha wizi na utoroshaji wa madini nje ya nchi. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Abu Bakar Famau, ametuandalia taarifa hii.
Ni nchi kinara wa uzalishaji madini barani Afrika inayoajiri watu takriban milioni 6. Miaka michache iliyopita, serikali ya Tanzania ilikabili vikali wawekezaji wa makampuni makubwa ya madini duniani kufuatia ugawaji usio wa haki na udanganyifu wa mapato yatokanayo na madini. Mwaka jana jeshi la Tanzania likajenga ukuta katika machimbo ya Mererani ili kudhibiti wizi na utoroshaji wa madini, huku baadhi ya wataalamu wa madini wakisema usiri mkubwa katika sekta hii na gharama za uchimbaji hasa kwa wachimbaji wadogo ni changamoto zinazohitaji kuchukuliwa hatua. Lakini katika mkutano mkuu wa wadau wa madini jijini Dar es Salaam, imebainika kuwa msururu wa changamoto za ndani katika sekta ya madini umekuwa vikwazo vinavyosababisha wizi wa madini, ukwepaji wa kodi na kuwepo kwa kodi nyingi kunakwamisha wafanyabiashara kuitumia vyema sekta hii.
Tunachozungumzia ni hiyo tax 5%. Kwa mfano madini unakatwa 5% zaidi ya mara 6. Lakini sio hivyo tu. Tumelalamika kwamba sasa hivi tunalipishwa dola leseni kwa dola za Kimarekani na wakati tuko nchi ya Tanzania, kitu ambacho ni tofauti kabisa.
Ili mfanyakazi aingie kuchimba madini lazima awe na mkataba wa ajira. Sasa ukiangalia ile kazi ni kwamba unaweza ukachimba hata miaka 10, 20 hujaweza kupata madini. Sasa ukimpa mfanyakazi ajira, mkataba wa ajira, unamlipa mshahara ndani ya miaka 5 wewe hujapata kitu, inakuwa ni hasara.
Wanasema kuwa kukosekana kwa utafiti wa kutosha katika maeneo yenye madini unapunguza mapato na kufanya uchimbaji kuwa mgumu.
Sekta ya madini nchini Tanzania ni muhimu katika kuongeza pato la taifa. Hata hivyo, inadaiwa kwamba sekta hii haijakuwa na mchango mkubwa katika kuongeza pato la taifa. Lakini baada ya mkutano huu na maazimio yalipitishwa katika mkutano huu, kuna matarajio kwamba hali inaweza kubadilika.
Akiwa mwenyekiti wa mkutano huu, Rais wa Tanzania John Magufuli amewaagiza watendaji wa serikali kushirikiana na wadau wa madini kutatua kero zao na kuhakikisha kuwa mianya yote ya wizi wa madini inazibwa.
Haiwezekani nchi jirani ndani ya Afrika Mashariki ndio inaongoza kwa kuuza dhahabu katika Afrika Mashariki, wakati sisi kila mahali ukichimba unakuta dhahabu. Tumeshindwa kitu gani sisi wa Tanzania kuwa na smelter hapa?
Japokuwa hii si mara ya kwanza changamoto zinazojitokeza katika sekta hii muhimu kujadiliwa nchini Tanzania, wadau hawa watakuwa tu na matumaini kwamba huenda kero hizo zikapata ufumbuzi baada ya Rais Magufuli mwenyewe kuonekana amezivalia njuga. Abubakar Famau, Dira ya Dunia, BBC.
Na mtungane sasa na Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni mwanasheria anayefuatilia kwa karibu kabisa swala hili. Karibu sana Dr. Nshala. Kwa nini Tanzania inashindwa kupata kunufaika na madini yake? Tatizo ni liko wapi?
Tatizo kubwa lilikuwa ni kwamba, kwanza asante sana. Tatizo kubwa ni kwamba nchi yetu iliingia katika mikataba ya kugawa rasilimali zake. Mikataba hiyo ilisainiwa kwa hali ya usiri, mikataba hiyo haikupitishwa bungeni, na kwa maana hiyo mwisho wa siku ni kwamba wachimbaji wakubwa ambao walikaribishwa ile miaka ya 90 wameweza kuchimba madini na kuweza pengine kwa sehemu nyingine kuweza kuyamaliza kama kule Nzega, na mwisho wa siku ni kwamba nchi haikunufaika. Hali kadhalika wachimbaji wadogo wadogo na wao walikandamizwa sana. Ile miaka ya 90 walikuwa zaidi ya milioni 1, wakawa wamenyang'anywa maeneo yao ambayo walikuwa wamegundua hiyo walikuwa wamegundua rasilimali za madini, na mwisho wa siku zikachukuliwa na wachimbaji wakubwa. Sasa mwisho wa siku wale wachimbaji wadogo katika maeneo ambayo waliendelea kuchimba kama kule Mererani bado walikuwa hawajawezeshwa kuweza kufanya kazi yao vizuri, na hata na kule na vile vile wakapokwa maeneo yao. Kwa hiyo mchimbaji mdogo alichukuliwa kana kwamba yeye ni mtu haramu.
Na tumeona kumekuwa na mabadiliko kadha wa kadha katika sekta ya madini, lakini pengine njia nzuri au mwelekeo mzuri wa kuchukua ni upi kuhakikisha kwamba wawekezaji wananufaika na wananchi pia wananufaika?
Kwa kweli hatua za msingi zakiwa zichukuliwe kwamba sekta nzima lazima iangaliwe kwa upana wake. Ni kwamba zisichukuliwe hatua za vipande vipande, bali ni kwamba inatakiwa sera na sheria ziweze kuandikwa upya na ziwe zimepata maoni ya wadau wote, na kwa maana hiyo kuwe na tafakari ya muda mrefu, sio tafakari ya siku moja au siku mbili, bali ni kwamba watu wamekaa chini kwa kina na kuweza kujiuliza wapi tumekosea na kuweza kuja na sheria madhubuti, na vile vile kuunda taasisi ambazo za kuweza kusimamia na kusimamia sekta nzima ya madini, vile vile kuwa na kampuni za Kitanzania za kuweza kuchimba madini, kama ukizungumzia kama STAMICO iweze kuimarishwa, hali kadhalika kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi, uharibifu wao mazingira uwe kidogo, na vile vile masoko yaweze kutanuliwa. Lakini vile vile kuweza kunufaika lazima tuwe na uwezo wa kuchenjua madini hayo katika nchi yetu, na hali kadhalika kama madini kama Tanzanite, hata vile vito vitengenezwa hapa Tanzania vitengenezwa na kampuni kama Tiffany huko Marekani ambao ni wanufaikaji wakubwa.
Na hiyo ni hatua kubwa sana na ni shughuli sio ndogo. Lakini kama kwa miaka 20 madini hayo yamekuwa hayatazamwi vyema, yapo bado ya kutosha?
Madini sawa, bahati mbaya yale ambayo yamechukuliwa, lakini madini bado yapo. Lakini swala ni kwamba nchi yetu lazima ihakikishe kwamba unapotoa uamuzi wa kuchimba madini lazima uwe na uhakika kwamba wewe ndio utakuwa mnufaikaji mkubwa wa kwanza. Sasa hii ya kusema kwamba kwenye mambo ya madini hakuna masuala ya uvumilivu. Swala ni kwamba lazima uwe na uhakika kwamba utakuwa mnufaikaji. Kwa hiyo uamuzi wa kuchimba madini lazima uambatane na hakikisho kwamba nchi itakuwa mnufaikaji wa kwanza, wala kusiwe na ahadi za kusema kuwa uwe mvumilivu kwamba utakula kesho. Hakuna.
Naam.
Katika swala la madini ni kwamba faida lazima ijulikane inapatikana lini.
Dr. Rugemeleza Nshala, shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja ukiwa katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Asante sana kwa tathmini hiyo.